Ni Machi 4 kuielekea Machi 8, zimesalia siku kadhaa tu kuielekea Kariakoo Derby. Mengi yanaendelea kuzungumzwa, maandalizi ya timu zote mbili yanazungumzwa, lakini kila mmoja anatoa tathmini yake kuelekea huu mchezo. Mtanange TV leo tumepata fursa ya kukutana na mchambuzi wa kimichezo Alex Ngereza kujua naye tathmini yake kuelekea Kariakoo Derby. Jina langu ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Mengi zaidi tunaenda kuizungumza dabi ambayo Simba wamekuwa na rekodi mbaya, dabi nne mfululizo wamepoteza zote. Dabi hii ya tano nini hasa wataenda ukifanya? Tathmini ya Alex itakuwaje? Tuko hapa kuzungumza naye mengi zaidi. Alex, mambo vipi?
Niko vizuri.
Uko poa kabisa?
Of course niko vizuri.
Pole na majukumu.
Asante, ndo kazi zetu. Niko vizuri like.
Kubwa zaidi tunaenda kuitazama Kariakoo Derby. Tunatazama Kariakoo ambayo tunasema inavuta ni kuvute kutokana na performance ya timu zote mbili sasa hivi ipo, lakini rekodi mbaya ambayo wako nayo Simba ya kupoteza dabi nne mfululizo. Kwa upande wake umezitazama timu zote mbili, tunaenda kushuhudia dabi ya aina gani?
Yeah, of course dabi haijawahi kuwa mechi nyepesi, lakini pia haijawahi kuwa kawaida. Yaani miaka yote inakuwa na testi ya tofauti. Na msimu huu utakuwa na dabi ngumu zaidi kwa sababu timu zote zinakutana zikiwa ziko kwenye performance bora. Yeah, tofauti na mechi zote ambazo zimewahi kupita. Hata mechi ya duru la kwanza ambayo Simba alipoteza kwa bao 1-0 ni dabi ambayo ulikuwa unaitazama Simba haikuwa na fitness nzuri kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini pia team collectively haikuwa na ule muunganiko mzuri kama sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi zinakutana kwenye duru la pili zikiwa fitness level ya kila timu iko juu, lakini pia performance ya mchezaji mmoja mmoja iko juu. Lakini pia ile muunganiko wa kikosi collectively tayari kwa makocha wote wawili, kila mwalimu tayari unaona ana first 11 yake ambayo haibadiliki mara kwa mara. Hata kama Hamdi Miloud amekuja juzi tu, sio muda mrefu sana, lakini ukiangalia kwenye hizi mechi nne zilizopita za mwisho kikosi chake hakijabadilika sana. Yaani wachezaji wake unaweza kubashiri kwamba golini atakuwa nani, namba 2 nani, namba 3 nani, namba 4 nani, namba 5 nani, kwenda mbele. Yaani unaweza kujua kwamba nani anacheza kwa sababu ukiacha mechi ya JKT ambayo alipata sare, angalia mechi iliyofuata wakacheza dhidi ya Singida, angalia mechi ambayo walikuja kucheza dhidi ya Mashujaa, angalia mechi ambayo walikuja kucheza dhidi ya Pamba. Unaona namna ambavyo kikosi chake kimecheza. Yaani kina wachezaji ambao unaona kabisa ndio wachezaji ambao wametumika mara nyingi. Yaani wale ambao hawachezi mara kwa mara wanaonekana hawajatumika muda mrefu. Lakini wale ambao wanacheza mara kwa mara unaona kikosi chake kinaonekana yani. Kwa hiyo hata kwenye mchezo wa dabi bado hutegemei kuona mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko ambayo yametokea kwenye kikosi chake labda ni unakuta kuna muda Mzize, Maxi, Pacome, hao watatu kuna mmoja ataanzia bench. Lakini Azizi lazima atakuwepo. Prince Dube lazima atakuwepo. Job lazima atakuwepo. Baka lazima atakuwepo. Ni mechi moja tu iliyopita ambayo Ibrahim nani alicheza Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza, halafu Ibrahim Bacca akaanzia nani Dickson Job akaanzia bench. Ni mechi hiyo moja tu ambayo umeona changes tangu amekuja Hamdi Miloud. Lakini eneo la goalkeeping Djigui Diarra ameendelea kuwepo. Nani Israel Patrick Mwenda ameendelea kucheza tangu amekuja Hamdi Miloud. Wakati wa Sead Ramovic alikuwa apata nafasi ya kucheza, lakini tayari sasa hivi unaona anacheza mechi karibia mechi nne mfululizo amecheza pia. Upande wa kushoto Chadrack Boka ameendelea kucheza, ingawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana madhaifu mengi kuliko wachezaji wote wa Yanga ambao kucheza kwenye safu ya ulinzi, lakini bado ameendelea kucheza kwa sababu mwalimu pia akitazama quality yake na quality ya Kibwana Shomari au Nickson Kibabage, bado unaona kama Boka ni bora zaidi, pamoja na makosa mengi ambayo anayafanya Chadrack Boka, lakini bado ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa bora zaidi kuliko wale wengine wawili ambao wanaweza kucheza kwenye eneo lake. Eneo la kiungo Khalid Aucho bado ameendelea kumaintain kwenye kikosi cha kwanza, Mudathiri pia ameendelea kumaintain. Kwa hiyo yani kikosi chake kinajulikana kwamba yupi atakaa wapi. Ingawa mechi iliyopita alitoka akaingia Duke Abuya, ambaye Duke Abuya nafikiri ni ingizo jipya pia, pengine yale mabadiliko yalikuwa yamefanyika kwa sababu ya kuelekea mchezo wa dabi. Kwa hiyo kuna baadhi ya changes ambazo unaona Young Africans wanazifanya, lakini asilimia kubwa ya wachezaji ambao tumewaona mara kwa mara ndo wale wale pia ambao tumeona hata kabla Hamdi Miloud hajaja wakiwa wanacheza. Kwa hiyo kikosi chake kinajulikana nani atakaa wapi. Kwa na ndo kikosi ambacho ni bora zaidi pia kuliko mchezaji mwingine yoyote. Yaani kwa maana wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza wale ndio bora zaidi kuliko wale ambao wanaanzia bench. So unaona ni timu ambayo tayari imeshajipata, yani first 11 yake inajulikana.
Pamoja na kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wana face changamoto tofauti tofauti, lakini ukitazama namna ambavyo wanacheza collectively kuna kitu ambacho unakiona. Na changamoto za mchezaji mmoja mmoja hizi ndizo ambazo pia zinaweza kwenda kuwanufaisha zaidi Simba kwenye mechi ya dabi. Mfano upande ambao anacheza Chadrack Boka ni miongoni mwa wachezaji ambao wana madhaifu mengi sana hasa kwenye kudefense. Yaani ni mtu ambaye kwenda mbele ana uwezo mzuri wa kwenda kushambulia, lakini timu ikipoteza mpira sio mzuri kwenye kurudi kwenye kukaba. Lakini pia hata akienda kushambulia sio mzuri sana kwenye kucheza cross ambazo zina macho. Ni mechi moja tu dhidi ya Pamba ambao walau wameonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza cross nzuri, kwamba tayari kuna vitu amejifunza na tayari ameanza kubadilika. Lakini mechi zingine ambazo amecheza, unaona anaweza akacheza cross mpira ukavuka, au akacheza cross isiende kwenye ile target ambayo anataka. Yes. Kwa hiyo ni makosa ambayo amekuwa nayo. Sasa makosa yanayo ni makosa ambayo Simba anaweza kwenda kunufaika nayo. Kwa maana wakasubiri labda Yanga akienda kushambulia Chadrack Boka, wakatumia ile space kwenda kutengeneza nafasi. Na uzuri kwa Simba ni kwamba kwenye huo upande wa kushoto ambapo anacheza Chadrack Boka kwa upande wa Young Africans, kwa Simba atacheza labda Elie Mpanzu au Kibu Denis au labda Chasambi. Chasambi na Elie Mpanzu ni wachezaji ambao wana kasi sana, wana uwezo wa kutumia nafasi yote, yani ya kushambulia maeneo ya wazi, wana uwezo wa kumiliki mpira, wana uwezo wa kucheza cross nzuri, wana uwezo wa kucut in kwenye half space kwenda kuongeza mashambulizi, kuongeza idadi pia ya watu kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kwenda kuwanufaisha Simba kwa mchezaji yote ambaye atacheza kwenye upande wa kulia ambao anaenda kukabana na Chadrack Boka ambaye anacheza upande wa kushoto kwa upande wa Young Africans. Hiyo ni changamoto ambayo anaweza kuwa nayo, lakini pia ukimtazama Dickson Job kwenye siku za na Ibrahim Bacca kwenye siku za hivi karibuni hajawa na performance bora. Yaani ni mchezaji ambaye amekuwa na makosa mengi ya kujirudia rudia. Mara ya mwisho Ibrahim Bacca anacheza kwenye kiwango kizuri ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam FC. Ndo ingawa alifanya makosa mawili ambayo alienda kuiathiri timu, lakini ndo mara yake ya mwisho kucheza kwenye kiwango bora. Tangu mechi dhidi ya Azam FC ya duru la kwanza ambayo Yanga walipoteza, Bacca hajawahi kucheza kwenye kiwango bora mpaka leo tunavyozungumza.
Kwa hiyo ni kwamba yani walipoteza Yanga lakini bado alikuwa kwenye kiwango kizuri kivipi hapo?
Yes, alicheza vizuri. Alifanya makosa mawili ambayo moja ilienda kuigharimu timu. Lakini walau alionyesha performance bora. Yaani kile kiwango bora ambacho alikuwa nacho msimu uliopita mwisho tulikiona kwenye mchezo ule. Yaani tangu ule mchezo wa Azam kuja mpaka leo Bacca hajawahi kucheza tena kwenye kiwango bora kama kipindi kile. Maana ile ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho ambayo alicheza kwenye kiwango bora. Tangu pale mpaka leo anapata nafasi ya kucheza lakini anafanya makosa mengi. Kwa bahati mbaya kuna baadhi ya mechi ambazo makosa yake hayawezi kutumiwa na timu pinzani kutengeneza athari kwa Azam, kwa Young Africans. Lakini angalia makosa yale yale ambayo anafanya ameyafanya kwa mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wakaenda Yanga ameenda kufungwa bao. Makosa yale yale ambayo walikuwa wanayafanya ndo makosa ambayo yamesababisha pia Yanga kushindwa kupata clean sheet. Unajua mpaka sasa hivi Yanga ndo timu ambayo ina clean sheet chache kati ya Simba na Yanga. Wameruhusu mabao mengi, yani wameruhusu mabao 9 in jumla, lakini walau ukitazama namna ambavyo wanapata clean sheet zao kuna wakati unajiuliza, yani ni wanaweza kupata clean sheet leo alafu akakaa michezo minne mbele ndo wanakuja kupata clean sheet nyingine. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikiruhusu magoli kutokana na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya safu ya ulinzi ya Young Africans, ambao pia inaweza kuwa ni faida kwa Simba kwa sababu ukimtazama mtu kama Jean Charles, Kibu Denis, Elie Mpanzu, Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, hawa ni watu ambao wanaenda kushambulia hiyo safu ya ulinzi ya Young Africans. Na ukitazama wachezaji wote ambao nimewataja, ni mchezaji mmoja tu ambaye hana takwimu nzuri kwenye kufunga ambaye ni Kibu Denis. Lakini the rest kwenye swala la kufunga na kuassist na kutengeneza nafasi kwa ujumla ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo ukiplus na yale madhaifu ya Young Africans kwenye safu ya ulinzi, unaona kuna kitu ambacho Simba waweza kuifanya dhidi kwenye mchezo wa dabi. Lakini pia hata Djigui Diarra hayupo kwenye ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita. Ni miongoni mwa faida ndogo ndogo ambazo Simba wanaweza kwenda kuzitumia vizuri na wakapata alama tatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Young Africans wanaenda wakiwa wana changamoto kadha wa kadha, lakini nao pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na muunganiko mzuri sana. Ingawa bado nao kuna maeneo ambayo nao ni hatari zaidi. Mfano ukitazama safu ya ushambuliaji ya Young Africans ni miongoni mwa safu za ushambuliaji ambazo ni hatari zaidi kwenye ligi kuu. Kwa sababu ukiangalia Yanga amefunga magoli 58 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Magoli 58 ni magoli mengi sana. Ni magoli mengi kwenye michezo 22. Waenda kucheza nafikiri mchezo wa 23.
Ambao pengine unaweza kwenda kusababisha idadi ya magoli kuongezeka zaidi. Lakini ukiangalia idadi ya magoli ambayo tayari wameshafunga ni magoli mengi, lakini hata ukiangalia kwa mtu mmoja mmoja, kwa wale wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo muhimu, kwa sababu kwenye magoli hayo unayotaja 58 kuna magoli ya kina Ibrahim Bacca hapo ambaye ni center back. Yes. Clement Mzize ana magoli 10. Dube ana magoli 10. Aziz Ki ana mabao 7. Kuna Pacome Zouzoua hapo. Hawa wachezaji wote watatu, wanne, kuna Max pia, watano wamehusika kwenye magoli.
Kuna Max pia.
Nilikuwa mtaja kwanza Pacome, Azizi, Dube na Clement Mzize. Ukimchanganya na Max wote wamehusika kwenye magoli karibia 42, wote tu watatu, wanne. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wamekuwa na ubora kwenye eneo la ufungaji. Wamekuwa na uwezo mzuri wa kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Lakini Prince Dube amejiingiza tu kwenye kivuli cha watu. Unajua Dube anaonekana kuwa na takwimu nzuri ukijumlisha magoli yake yote na assist.
Yes.
Lakini uje kumwanalyze Dube kwenye mchezo mmoja mmoja, ni miongoni mwa washambuliaji ambao sio wafungaji wazuri. Lakini ukijumlisha takwimu zake za msimu mzima ndo unaweza ukasema ni mshambuliaji mzuri kama hujamtazama. Ila ukimtazama unakuja kurealize kwamba sio mshambuliaji ambaye anaweza kukupa goli moja kwenye kila nafasi ambayo unatengeneza.
Kwa ni mshambuliaji ambaye takwimu zinambeba lakini kiuhalisia ni tofauti.
Yes, yani takwimu zake na performance yake ni vitu viwili tofauti. Sasa unajua takwimu ni kitu cha ajabu sana. Yaani takwimu hazikupi uhalisia wa ubora wa timu au uhalisia wa ubora wa mchezaji. Kwa mfano, unamwona Steven Mukwala, eh?
Yes.
Mara nyingi yuko bench kwenye klabu ya Simba. Anakaa bench kwa sababu sio mshambuliaji mzuri mwenye kutengenezwa, tofauti na Leonel Ateba. Lakini ukiangalia kacheza dakika 572. Ukizigawanya ni wastani wa mechi 8. Kwenye mechi 8 yeye ana magoli 8 ligi kuu. Kwa hiyo ni wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mchezo mmoja. Lakini kwenye kukosa nafasi sio mshambuliaji, ni mshambuliaji ambaye anakosa nafasi nyingi. Lakini ukiangalia takwimu zake zina uwiano sawa na aina ya mabao ambayo na ukitazama magoli yake yana uwiano sawa na mechi ambazo amecheza. Kwa hiyo ukimpelekea mtu hizo takwimu anakuambia ni mshambuliaji mzuri. Lakini ukimtazama sasa ndo unaona yeye shughuli yake hapa hamna kitu. Na ndio maana mara nyingi timu zetu hizi zikienda kusajili wachezaji mara nyingi zinafeli kwa sababu hazimtazami mchezaji ndani ya dakika 90, wanatazama takwimu za mchezaji kwamba ana takwimu za aina gani, kwamba labda mshambuliaji anaonekana amefunga magoli 10 kwenye michezo 7, hizo ndo wanaondoka nazo wanamsajili kwa kusema ni mshambuliaji mzuri. Lakini ndani ya uwanja kuna matukio mengi ambayo mchezaji anaweza kunufaika nayo na akafunga magoli mengi, lakini kumbe yale magoli mengi hajayafunga kwa sababu ya ubora wake, ila ameyafunga kwa sababu ya makosa mengi ambayo wanafanya wapinzani ambao wamekutana nayo. Zipo mechi nyepesi ambazo mtu anaweza kufunga hata hat-trick, mfano ya hat-trick ya Steven Mukwala pale Arusha ni hat-trick nyepesi kabisa. Hat-trick ambayo ya Prince Dube mechi dhidi ya Ken Gold, eh? Yes, ni hat-trick nyepesi kabisa. Kwa hiyo vitu kama vile vinakuongezea takwimu zako zinakuwa bora. Lakini njoo sasa tazama performance ya mchezaji dakika 90, ni vichekesho. Yaani ni kama yani ndo hali ilivyo kwa Prince Dube. Yaani ukimtazama kwenye mchezo mmoja utasema hiki ni kichekesho hiki. Hakuna mshambuliaji hapa. Lakini njoo angalia takwimu zake za msimu mzima, unasema yes, hapa kuna kitu kipo. Kwa hiyo Prince Dube kwangu sio mshambuliaji bora, ila ni mshambuliaji ambaye ana bahati ya kukutana na, yani ana bahati ambayo sio kila mshambuliaji anaweza kukutana nayo, kwamba kwenye zile timu ambazo wachezaji wake wanafanya makosa mengi, ana bahati ya kuzifunga, ya kutumia vizuri yale makosa. Yaani anahitaji ufanye makosa ya wazi labda matatu manne ili apate bao. Lakini kama unamtight vizuri, hufanyi makosa ya mara kwa mara, haumwachii space kubwa, sio mshambuliaji ambaye anaweza kukupa magoli. Lakini ukitazama safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans imefunga magoli mengi so far.
Umemzungumzia Dube ambaye alikuwa Azam FC na kipindi yuko na Azam FC kwenye kikosi cha wakikutana na Simba amekuwa akiwaadhibu mara kwa mara. Tunaielekea dabi, huoni hilo linaenda kujirudia kwa upande wake?
Hapana. Dube hawezi kuifunga Simba kama ambavyo akiwa na Yanga kama ambavyo alikuwa anaifunga Simba akiwa na Azam FC.
Nini kinatofautisha?
Hii ni dabi ujue hii, eh. Hii ni dabi.
Na ile pia ilikuwa Mzizima dabi.
Ile sio dabi, ile watu wanalazimisha kuwa dabi. Yaani Azam zidi ya Simba au Azam zidi ya Yanga, hiyo sio dabi. Watu wanalazimisha kuwa dabi. Kwamba leo tuseme mechi ya KMC na Simba ni dabi, hiyo sio dabi.
Ila tu ni mechi ambayo inakutanisha watu ambao wanatoka kwenye jiji moja.
Moja.
Sio kila mechi ambayo inakutanisha watu wanatoka kwenye jiji moja ni dabi. Dabi ina hadhi yake. Simba na Yanga ile ndio dabi. Sasa hivi labda itokee timu sasa kule Chamazi pale iwe timu ya icheze ligi kuu, tutasema hapa kuna dabi ya nini? Ya Chamazi.
Ya Chamazi.
Kwamba sasa kuna hiyo dabi hiyo ambayo itakutanisha Azam na huyo mtu wake mwingine ambaye atazaliwa huko. Lakini ile Mzizima dabi watu wanalazimisha iwe Mzizima dabi. Lakini ile sio dabi. Kwa hiyo Dube amezoea kuifunga Simba akiwa na Azam, lakini hawezi kuifunga Simba kirahisi akiwa na Yanga kwa sababu ile ni dabi.
Azam FC.
Yaani dabi ina testi yake, na dabi ina wachezaji wake, na dabi ina aina yake ya uchezaji. Yaani hata makocha kuna wakati wanapokea maelekezo kutoka kwa watu ambao wana uzoefu na dabi. Yaani kwenye hiyo mechi utasikia hata leo ukisikia kwamba Hamdi Miloud au Fadlu Davids wanapangiwa timu kuelekea kwenye mchezo, wala usishangae. Kwa sababu hizo dabi zina sifa zake, zina aina yake ya watu, na ndio maana wakati mwingine ikifika hizi dabi kuna wazee utaona sana kwenye hizo timu, mara nyingi utawaonaona sana. Kwa sababu yani dabi sio kama mechi zingine. Yani ni mechi ambayo ina hadhi yake kabisa. Prince Dube tangu ametoka kule amekuja kujiunga na Young Africans hajaifunga Simba. Sio? Na inawezekana hata mkataba wake mpaka ukaisha asifunge Simba. Huo uwezekano upo. Kwa sababu hiyo mechi ina mambo mengi sana. Azam alifanikiwa kuifunga sana Simba kwa sababu Azam ni timu ndogo. Ni timu ambayo huwezi kuifananisha na Simba. Kwa hiyo hata wachezaji wake wanavyocheza dhidi ya Simba wanapania. Hata Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapania mechi za dabi.
Kwa hiyo ile sare ya 2-2 ni kwamba Azam FC walipania sana.
So unaona mwisho wa siku Azam amefanya nini?
Wameondoshwa kwenye michuano ya CRDB.
Sasa na hata mechi iliyofuata ya ligi dhidi ya Namungo walipata tena sare nyingine.
Walitoa sare.
Walitumia nguvu kubwa kwenye mechi dhidi ya Simba. Lakini pia mechi yao dhidi ya Coast walipata sare. Na wachezaji wao wengi walianzishia bench. Faisal alianzia bench. Lengo ilikuwa ni kwenda kucheza vizuri mechi ya Simba. Mwisho wa siku nao akapata sare. Baada ya sare ambayo wamepata dakika za jioni kabisa. Baada ya kupata ile sare, mechi iliyofuata wamepata sare. Alafu Azam FC tusifanishe na Simba na Yanga. Yaani Azam ni timu ndogo sana. Lakini kinachotusababisha tuizungumze sana hizo timu mbili za Simba na Yanga ni kwa sababu tunaamini ni timu tajiri. Lakini huo utajiri wake bado hauna faida kwa sababu haijaweza kubeba taji zaidi ya ile ambayo beba mara moja 2014. Tangu pale hajabeba tena taji. Sasa utajiri wako unakusaidia nini? Timu tajiri ni zile timu ambazo zinaweza kutumia utajiri wao kujinufaisha au kutengeneza mazingira mazuri ya timu kutawala ligi. Unaona Pyramids ya Misri ile ni timu tajiri. Baada tu ya kuanza kuwekeza, Zamalek ikatolewa kwenye njia, hayupo. Sasa hivi Pyramids ndio anashindana na Al Ahly. Sasa Azam anashindana na nani? Azam leo anashindana na Singida Black Stars.
Yeah.
Azam leo anashindana na Namungo, Azam anashindana na Tabora kugombania nafasi nne, nafasi ya nne na ya tatu. Lakini nafasi ya kwanza, ya pili Simba Yanga zipo. Msimu uliopita Azam kapata bahati ya kumaliza nafasi ya pili. Lakini sio kwamba Azam ilikuwa bora. Azam ilikuwa imewazidi Simba tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini ukija kuangalia kwenye alama walikuwa wametai alama. Lakini pia ndio msimu ambao Simba ilikuwa na msimu mbovu zaidi. Sasa imagine Simba wanajiona kwenye msimu mbovu lakini wamezidiwa magoli na Azam FC, unaweza kuona tofauti eh? So Simba inabakia kuwa Simba, Yanga inabakia kuwa Simba. Azam ni katimu fulani kadogo tu hivi ambako kamefanikiwa kuwa na pesa. Yaani ni katimu ambako kana uwezo mzuri, kanajiweza kifedha, kana uwezo wa kusafiri na ndege, kanatumia Irizar, basi la gharama kubwa sana, lakini huwezi kuifananisha na hizi timu zingine ambazo ni kubwa za Simba na Yanga.
Kocha Fadlu Davids ni dabi yake ya tatu tofauti na kocha Miloud Hamdi wa Young Africans. Kutakuwa kuna advantage yoyote kwa upande wake kucheza tayari dabi tatu, hii dabi ya tatu tayari amecheza dabi mbili na Young Africans?
Yeah, of course ni faida kwa Fadlu Davids kwa sababu anakuja kucheza dabi kwa mara yake ya tatu na anaijua vizuri dabi na test ya aina gani, na kwa bahati nzuri dabi zote mbili zilizopita zote alifungwa. Mechi ya Ngao alipigwa 1-0, alafu mechi ya pili akajipiga, alama tatu zikaenda Yanga. Yaani Fadlu Davids alijipiga kwa sababu goli alijifunga Kevin Kijiri, lakini alama tatu zilienda wapi? Young Africans. Kwa dabi zote mbili alipoteza. Baada ya kupoteza dabi zote mbili, dabi yake ya tatu anapaswa kujiuliza, nafanya nini niweze kupata alama tatu? Sawa eh? Lakini Hamdi Miloud pia ni mwalimu ambaye ana experience na dabi nyingi. Huyu ni mwalimu ambaye aliwahi kuwa kocha wa USM Alger. Na USM Alger wale ni wapinzani wa jadi au ni watani wa jadi na MC Alger.
Ya pale Algeria. Kwa hiyo amewahi kucheza dabi ya Algeria, lakini hajawahi kucheza dabi ya Tanzania. Na dabi zetu za Kiafrika hizi maandalizi yake huwa yanafanana fanana. Yaani kuna vitu tunafanana fanana, hatujapishana sana. Kwa hiyo idea ya dabi anajua nini ambacho ana uwezo wa kujua nini anatakiwa kukifanya kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Lakini pia Fadlu Davids yeye kwa sababu ameshacheza hiyo dabi mara mbili, hii ni mara yake ya tatu, nitashangaa kama ataenda kupoteza mchezo kwa sababu amecheza hiyo dabi kwenye kipindi ambacho wachezaji wa Yanga ni wale wale. Mtu ambaye ameongezeka ni Jonathan Ikangalombo, Israel Patrick Mwenda peke yake. Hao wachezaji wawili ndio ambao wameongezeka, sio? Wengine ni wale wale ambao walimfunga kwenye dabi ya kwanza na kwenye dabi ya pili. Kwa kama muda wote huo hajajua namna ya kucheza dhidi ya wachezaji wa Young Africans, manake na mimi atanishangaza, atanifanya nianze kufikiria kuhusu uwezo wake sasa kwa jicho la tatu. Manake ukishafungwa mara ya kwanza, manake unakaa unafanya analysis, nilikosea wapi? Ukifungwa mara ya pili, unakaa unafanya analysis, nilikosea wapi? Manake mara ya tatu unaenda kurekebisha makosa. Sasa kama mara tatu bado unashindwa kurekebisha makosa, manake wewe sasa huyo mpinzani humuwezi. Maana kuzidi kila kitu. Na mechi ya dabi ni mechi ambayo Fadlu Davids pia ataenda kupoteza ubingwa kama atafungwa. Lakini kama atashinda ni mechi ambayo ataenda kujihakikishia nafasi ya kuendelea kugombania ubingwa. Yes.
Umeniwahi kwenye hilo swali. Moja kati ya kauli ambayo nimeisikia leo amezungumza afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe, ameenda tofauti na watu ambao wanaamini kwamba dabi inaenda kuleta picha ya ubingwa, akiamini kwamba bado wana michezo kama Yanga wakicheza huu mchezo wa dabi wanasalia na michezo 7 mkononi, hivyo hawana uhakika kama ile michezo mingine wataweza kushinda. Hivyo yeye anaamini kwamba dabi hii haitaamua ni nani anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Unajua hii dabi itategemea nani anashinda mechi. Yaani kuamua nani anakuwa bingwa itategemea nani anashinda mechi. Hii ni dabi ambayo Yanga akishinda maana yake Yanga bingwa. Kwa sababu akishinda Simba akishinda mechi yake ya kiporo bado atakuwa amezidiwa na Yanga alama hizi.
Alama 4.
Mechi ngumu za Yanga zilizobaki ni mechi dhidi ya Azam FC, mechi dhidi ya Tabora, ndio mechi ngumu.
Dhidi ya Tabora.
Lakini hizo sio mechi ambazo unaweza kumnyima Yanga alama akiwa analiona kombe lile pale. Yaani Yanga atamchakaza vizuri kabisa Azam FC, atamchakaza vizuri Tabora na timu zingine zote ambazo zimebakia kama atamfunga Simba. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo akishinda Yanga, shughuli ya ubingwa Simba asahau. Yanga akishinda Simba asahau ubingwa. Ikitokea Simba kashinda, vita ya ubingwa inarejea upya, kwa sababu Simba akishinda mechi ya dabi akashinda kiporo chake dhidi ya Dodoma Jiji, maana yake Simba atakuwa anaongoza kwa tofauti ya alama, itakuwa ni alama 2, sio? Yes, alama 2,
Hadi sasa Simba anazidiwa alama 4. Kama akishinda kiporo, akishinda hii mechi itakuwa tofauti ya alama 1.
alama 4, inakuwa tofauti ya alama 1. Yes. Akimfunga yeye atakuwa amemzidi Yanga alama 4. Kwa sababu akishinda Simba akishinda kiporo amekuwa amezidiwa alama 1.
Alama 1.
Akimfunga Yanga atakuwa amemzidi Yanga alama hizi 2. Yes. Kwa hiyo atakuwa Simba anaongoza kwa tofauti ya alama 2. Kama akimfunga Yanga na akashinda kiporo chake, bado vita inabakia kuwa iko open. Alama 2 sio nyingi. Ni sare hii moja.
1.
Kipata tu sare moja, unadondosha alama hizi 2. Mwenzako akishinda mnaenda mechi ya dabi, ubingwa bado uko wazi. Lakini Yanga akishinda mechi ya dabi, tayari ubingwa Simba kaupoteza, kwa sababu mechi ambazo Simba anaweza kushinda Yanga pia anaweza kushinda zote.
Kaupoteza.
Kwa hiyo itategemea nani ambaye anaenda kushinda. Sema ile kauli ya Ally Kamwe mimi nilimuelewa. Hataki kutengeneza pressure kwa mashabiki, kwa sababu anaiona kama ni mechi ambayo bado matokeo yake yanaweza kuwa ya kushangaza. Kwa hiyo hataki kutengeneza pressure kwamba labda tukifungwa itakuwaje na nini, umeelewa? Kwamba anaiacha tu iwe neutral, kwamba shabiki aamini kwamba hii ni mechi ambayo hata kama tutapoteza bado nafasi ya ubingwa ipo, au hata kama tutashinda bado nafasi ya ubingwa ipo. Kwa hiyo amezungumza tu vile, ile ni kauli fulani ya kuwafanya watu wajifeel comfortable kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Lakini yeye mwenyewe anajua kwamba hii ni mechi ambayo imebeba hatma ya ubingwa, especially kwa Yanga ambaye anaongoza kwa tofauti ya alama 1. Yes.
Sawa, mwanzoni pale umezungumzia mapungufu yaliyopo katika kikosi cha Young Africans. Tugeukie kidogo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini hasa mapungufu yao ambayo Yanga wanaweza kuyatumia na kupata alama 3?
Of course Simba wana mapungufu ya Simba sio mapungufu ya Simba kimfumo kwenye ule muundo wa timu inavyocheza. Mapungufu ya Simba yapo kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba wameruhusu mabao 8 mpaka sasa hivi. Ukikaa ukianalyze magoli ya Simba 8 ambao wamefungwa msimu huu, ni magoli ambayo yametokana na kosa la mtu mmoja mmoja, sio changamoto ya timu nzima kwenye kujilinda. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo moja ya weakness ambayo Simba wanayo ni kwenda kumlazimisha mtu mmoja mmoja aweze kufanya makosa, lakini sio makosa ya kimfumo, kwamba labda mfumo wao uchezaji au muundo wao uchezaji una mapungufu. Maana yake ni kumpelekea zaidi pressure Che Malone ambaye mpaka sasa hivi kwenye magoli 8 ambayo Simba amefungwa yeye amechangia magoli mawili, amefanya makosa ambayo amesababisha magoli mawili. Ni kumpelekea pressure Musa Pimpin Kamara. Unajua Kamara catching ability yake sio nzuri, yani sio goalkeeper mzuri ambaye anaweza kudaka mpira akakaa kwenye mkono, ila ana uwezo mzuri wa kusave. Kwa hiyo ukimpigia mipira mingi golini ataitema, akiitema ndani ndio hizo second balls ambazo Yanga anaweza kwenda kunufaika nazo. Lakini pia amefanya naye makosa mawili ambayo amesababisha magoli mawili mchezo dhidi ya Coastal Union, kama unakumbuka. Maanake pia ni mtu ambaye ukijitahidi kushuti mara nyingi zaidi kwenda langoni, ni mtu ambaye kuna muda anakuwa anapoteza ile concentration. Akipoteza concentration ndio pale ambapo wewe unataka kunufaika. Nakumbuka mchezaji mmoja wa Coastal Union baada ya ile mechi aliulizwa, nafikiri alikuwa ni Gwalala, alisema, aliulizwa kwa nini ilikuwa rahisi, kwa nini ilifika wakati mkaa mnashuti sana kwenda golini, akasema kwa sababu tulishagundua kwamba Kamara kuna muda hayupo, anakuwa haja concentrate na goli lake.
Ya, anatoka eneo la goli.
Anatoka sana kwenye eneo la golini. Kwa hiyo ile ikatupa sisi nini? Tukaona kwamba hii tunaweza kuitumia kama advantage, wakawa wanashuti sana, wanashuti sana. Mwisho wa siku wakapata mabao. So ni goalkeeper ambaye ana hiyo changamoto ambayo inaweza kuwanufaisha zaidi Young Africans. Changamoto nyingine kwa Simba kwenye eneo lao la ulinzi ni kwenye mipira ya juu. Sio timu ambayo ni nzuri kwenye kucheza mipira ya juu. Na Young Africans wana Prince Dube ambaye ni mzuri sana kwenye mipira ya juu. Nadhani kwenye magoli yake 10 ana magoli 4 ambayo amefunga kwa kichwa. Kwa hiyo hiyo ni advantage nyingine ambayo Yanga wao kwao ni wanayo, kwamba wakicheza mipira ya juu Prince Dube anaweza kuitumia vizuri. Na kwa sababu Simba wana changamoto ya mipira ya juu, manake kwao inakuwa ni advantage kwa Yanga, lakini inakuwa ni disadvantage kwa Simba, kwamba kutokuwa na uwezo mzuri wa kucheza mipira ya juu inaweza kwenda kuwanufaisha Young Africans kwa kumtumia Prince Dube ambaye ni mzuri kwenye mipira ya juu, anaweza kutumia vizuri. Lakini ukisio tu Prince Dube ambaye ana magoli 4 ya kichwa, kuna Ibrahim Bacca na mabao 3 ya kichwa, kuna Clement Mzize nadhani ana magoli 2 ya kichwa. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wana uwezo wa kutumia vizuri mipira ya juu. Ni swala tu la muda kuona namna gani ambavyo wanaweza kutumia hiyo weakness ya Simba kwenda kujinufaisha. Lakini sasa unajua wakati mwingine kujua weakness ya mtu ni jambo la kwanza, kuitumia weakness ya mtu ni jambo la pili, ambalo sasa kwenye hilo jambo la pili ndio unategemea kuona ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa ufanisi wa je, kwenye hiyo siku ya mchezo wachezaji wa Yanga watakuwa na ufanisi mkubwa mbele ya lango au kwenye hiyo mipira au kwenye hiyo weakness ya Simba? Ni swala lingine ambalo ni gumu sana. Tunasubiri kuona nini ambacho wataenda kuwa nacho, lakini currently kutazama timu zote mbili bado yani kila mtu ana nafasi, lakini zinakutana kwenye nyakati ambazo kila mtu ameimarika kwa namna moja ama nyingine.
Tumalize na hili Simba anaenda kwenye huu mchezo akiwa amepoteza dabi nne kama ambavyo tumezungumza mfululizo, ni anaingia kama underdog, na ukiangalia Yanga sasa hivi anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara.
Of course Simba anaingia kama underdog, wala hilo halina ubishi. Umefungwa dabi 4 mfululizo, maana yake watu wameshakuzoea. Yani ni watu wameshaona kama sasa wewe ni wa kugeuzwa tu. Yani hamnaga ile kusumbua sumbua. Kwa hiyo yani unajua wanasema tabia nini inaleta mazoea.
Mazoea hujenga tabia.
Mazoea hujenga tabia, sio? Kwamba Yanga wameshazoea kuwafunga Simba. Kwa hiyo sasa yani ni kitu ambacho wameshakizoea na wameshaona kama Simba ni timu ambayo wao wataenda tu kupata alama. Hakuna hata changa, yani haiwezi kuwa ngumu kwa upande wao. Ili ujue Yanga wanaidharau Simba. Juzi Aziz Ki ilikuwa ni birthday ya Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde.
Anthony Mavunde, yes.
Azizi aliposti akasema zawadi yako utaipata tarehe 8.
Tarehe 8.
Unajua Mavunde ni sehemu ya wajumbe wa Young Africans, eh?
Yes, lakini pia ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Kwa hiyo anajua kwamba akisema atampa zawadi tarehe 8, maana yake hiyo tarehe 8 kumfunga Simba. Na Azizi kaifunga Simba magoli haya kwenye mechi nne ambazo amekutana dhidi ya Simba kafunga magoli matatu.
matatu
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia amezoea kuwafunga Simba, ndio maana kile kitu pia naye amekiona kama ni kitu kinachowezekana.
cha kawaida.
Yes. Kwa naamini kwamba kwenye mechi ya dabi lazima atamfunga tu Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Simba of course wamekuwa unga unga sana wanavutana na Young Africans. Awamu hii ndio wanapaswa kwenda kuprove kwamba sisi sio unga mbele ya Yanga.
Ya Yanga.
Yes. Na kama itatokea Simba karuhusu kufungwa tena mechi ya kesho kutwa, manake itakuwa ni mechi ya tano anapoteza. Lakini Yanga akiwa nyumbani kwenye michezo mitatu ya mwisho hajawahi kupoteza mechi dhidi ya Simba. Kwenye mechi tatu ambazo za mwisho ambazo wamecheza wakiwa Yanga wakiwa ndo wako nyumbani, Yanga kashinda moja, kapata sare michezo miwili.
Miwili
Maana hajawahi kupoteza mechi. Na hii ni mechi ambayo Yanga anaenda kucheza akiwa yuko nyumbani.
akiwa nyumbani.
Lakini pia kwa msimu huu Simba hajapoteza mechi yoyote ile ugenini. Na hii mechi anataka kucheza dhidi ya Yanga, anaenda kucheza hii mechi ugenini.
Ugenini.
Umeelewa sijui?
Yani nimekuelewa.
Kwa hiyo kuna hizo rekodi mbili. Simba msimu huu hajapoteza mechi yoyote ugenini, lakini Yanga hajapoteza mechi tatu za mwisho za Simba akiwa yuko nyumbani.
Yanga nyumbani.
Yes. Matokeo pekee ambayo sio mazuri kwa Simba ambayo wameyapata ugenini matokeo ya sare dhidi ya Fountain Gate. Yes.
Asante, tumezungumza mengi zaidi, lakini tumalizie tu na hili ambalo umezungumza na kusema kwamba kocha Fadlu Davids akifungwa dabi hii ya tatu mfululizo kwa upande wake anabidi ajitathmini.
Yeah, of course inabidi ajitathmini kwa sababu dabi zote kasimama yeye. Kwa hiyo ukifungwa dabi ya nne manake ukifungwa mechi ya tatu manake hiyo ni dharau.
Wanasema bado wanajenga timu.
Wanajenga hakuna, yani yeye Simba wanasema wanajenga timu wakiwa wamepata matokeo mabaya. Wakipata matokeo mazuri wanakuambia wanataka ubingwa. Huo ni uongo. Wanatuongopea. Simba wanataka ubingwa. Mambo ya kusema wanatengeneza timu ni mambo tu ambayo yanatokea wakifanya vibaya. Mbona wakifanya vizuri wasemi wanatengeneza timu? Wanasema wanataka ubingwa. Sasa ubingwa wanataka nini kama wanatengeneza timu? Wakifungwa tu ndo unajua, au wakisare, unajua timu yetu bado si changa, wachezaji wetu wengi vijana, sio na nini.
Wapya.
Sasa hizo story hizo achanini nazo kwanza. Tunataka kuona dabi mnachezaje. Masuala ya kutengeneza timu hayo ni mambo mengine, tutajadili mwishoni mwa msimu.
Mwa msimu.
Lakini isitokee mnakuja kupata sare ndio mnaanza kusema mnatengeneza timu, mkishinda mnasema mnataka ubingwa. Sasa nendeni na kauli moja. Kama ni ubingwa wekeni wazi, julikane ni ubingwa. Kama mtengeneza timu basi hiyo mweke wazi na hiyo kauli endelee kubakia hivyo hivyo bila kujali kwamba mmeshinda au mmefungwa, ibaki hivyo hivyo.
Waweke wazi
Sasa masuala ya kubadilisha kauli kutokana na aina ya matokeo mnayoyapata sio kitu kizuri, kinatuchanganya sisi kama wadau wa mpira. Lakini sisi tunajua kwamba ya Simba wana timu ambayo inapaswa kushindania ubingwa.
ubingwa na sio kujenga timu.
Yaani Simba wakikosa ubingwa msimu ni pamoja na, yani hiyo ni failure ya klabu ya Simba. Unajua msimu Yanga imefukuza makocha mara mbili eh?
Yes.
Huu ni kocha wao wa tatu, Hamdi Miloud. Sasa itakuwa jambo la aibu timu ambayo imebadilisha makocha mara tatu, mara mbili, na pia imeanza msimu kwa kufanya kwa kuto kucheza vizuri, imekuwa na changamoto nyingi, halafu inakuja inachukua ubingwa. Wewe ambaye hujana na changamoto yoyote unashindwa kuchukua ubingwa. Yaani itakuwa ni aibu kubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba. Of course na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa sababu Yanga msimu huu ilianza vibaya, haikucheza vizuri, ilikuwa inashinda by the way, lakini kwa haichezi vizuri. Mpaka akamtoa Miguel Gamondi na anamtoa ikiwa tayari ameshapoteza mechi hizi mbili.
Mbili.
Wakaja Sead Ramovic, timu bado inacheza vibaya, ina struggle lakini inashinda, ina struggle inashinda. Sasa kama timu imepoteza michezo miwili na imepata sare mchezo mmoja, maana yake imepoteza alama 7.
7.
Simba imepoteza mchezo huu mmoja, imepata sare hizi mbili.
Mmoja. Mbili.
Maana yake Simba sare tatu eh?
Sare tatu
Yes. Au kina dhidi ya Azam FC.
dhidi ya Azam FC.
Maana yake Simba amejifelisha mwenyewe akishindwa kuchukua ubingwa. Sare ya kwanza amejifunga
Yeah.
dhidi ya Fountain Gate.
Ya Fountain. Sare nyingine ni dhidi ya Coast.
Dhidi ya
Kosa binafsi.
yes, makosa binafsi. Maanake Simba hizo sare zake amejitakia mwenyewe kwa makosa yake binafsi.
Binafsi.
Kwa akipoteza ubingwa tutamlaumu yeye kwa sababu alikuwa na nafasi Ya kufanya vizuri zaidi kuliko Young Africans, lakini hajaweza kufanya vizuri kuliko Young Africans.
Alex, asante sana.
Shukrani sana.
Huyu ni Alex Ngereza, mchambuzi wa kimichezo. Tumezungumza mengi zaidi, kubwa ni kuelekea Kariakoo Derby, tathmini yake, namna ambavyo anautazama huu mchezo, mengi zaidi ameweza kuyazungumza. Jina langu ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny June. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali hapa hapa ndani ya Mtanange TV kuielekea Kariakoo Derby.